Hapa mtu amekufa ni ndugu yangu natoka tumbo moja. Yeye anaendesha kampuni hapa Mabibo.
Wakaja kuona damu ndo akamkuta area ile pale akiwa ameuawa.
Limeumiza sana kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatutegemea, familia inatutegemea kulingana na hiki kipato tunachokipata.
Akamwambia bosi haonekani. Baada ya kumwambia hivyo mlinzi akasema hapana, Mchina hajatoka. Warudi, Mchina yuko huko ndani.
Mtazamaji wa ITV Digital, mtu mmoja raia wa China aliyefahamika kwa jina la Bo Hangji, mkurugenzi wa kiwanda cha Shinjinli Company Limited kinachojihusisha na urejeshaji wa makopo kilichopo Mabibo jijini Dar es Salaam, amekutwa akiwa ameuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ni walinzi wa kampuni hiyo, morani wa Kimasai, kisha kutokomea kusikojulikana na begi lenye shilingi milioni 10. Baadhi ya viongozi waliozungumza na ITV kiwandani hapo wameeleza namna tukio hilo lilivyotokea, huku wakiomba vyombo vya usalama kufanya uchunguzi kufuatia mauaji hayo.
Limeumiza sana kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatutegemea, familia inatutegemea kulingana na hiki kipato tunachokipata. Ni kipato yani ambacho yani watu wengi sana tumeumia. Kwa hiyo kufika katika eneo la tukio ndio ikabidi tusubiri sasa wenyewe usalama wenyewe waje waangalie mwili, waukague mwili, wajue shida nini, maana sisi tulikuwa hatujajua labda kajeruhiwa wapi. Ile usalama wamefika ndo ameutoa mwili kweli, na sisi tulikuwepo tumeangalia, wameangalia ndo wamekuta mkata hapa kichwani hapa mpaka huku, yani hiki hapa kimefunguka chote hiki na hapa mguuni hapa. Ina maana alikuwa labda amesimama hivi, walivyokata mguu, ina maana ukapiga na mguu mwingine wa pili kidogo, majeraha yake yani kwa kweli tumeumia sana yani.
Hapa mtu amekufa ni ndugu yangu natoka tumbo moja. Yeye anaendesha kampuni hapa Mabibo, kampuni ya kufanya recycling ya machupa. Hapa tunasajili watu zaidi ya Watanzania 100. Tunasajili kupitia EPZA. Tuna export Marekani, Malaysia, Vietnam, China, duniani mbali mbali. Sasa usalama ni kitu muhimu ya kwanza kuliko watu wote, yani kuliko mambo wote. Yani ukipotea maisha sasa mambo mengine na thamani gani? Sasa na yani mimi na kwanza na kuomba serikali, police na ku follow up. Naomba yani serikali na kuboresha.